Karibuni. Fahadi,
Asante moderator, ila mbona leo hujatutendea haki hata nani hata nini wanaita utangulizi
utangulizi wa
kuhusu mada, naona kama umeipiga juu juu sana.
alimeona kama muda umeisha na umeenda na nusu sasa hivi.
Amna, ila kwa sababu tupo wachache, naona hata yani mazungumzo hayatakuwa kwa kirefu sana. Kama kuna uwezekano labda ukatupitisha kidogo kwenye utangulizi au introduction.
Huyu jamaa ameondoka. Okay. Sawa, nimekuelewa. Mimi sio mzuri sana kwenye kuongea. Ngoja niwapitishe kwenye kama swali. Kwa hiyo tumesema kwamba je, umri ni kiashiria cha ukuaji wa kiakili, sawa? Katika maswali ambayo yamewekwa kama ni mwongozo ambayo unaweza mtu akayatumia ili kuchangia. Swali la kwanza, je, kuna umri mahususi ambao mtu anaweza kusema kuwa amekomaa kiakili? Sawa. Je, umri kwamba mtu akifikia umri gani ambao mtu mahususi kwamba nasema huyu mtu amekomaa kiakili? Je, miaka 18, 20 au mingapi? Ni vipimo gani vinavyoweza kutumika kupima ukuaji wa kiakili? Kwamba tunatumia vipimo gani kuonyesha kwamba huyu mtu amekomaa kiakili? Swali la tatu, je, elimu rasmi ina jukumu gani katika ukuaji wa kiakili? Elimu rasmi ndio hii tunaoipata, formal education ambayo tunaipata mashuleni, mavyuoni, kwenye college, hiyo ni elimu rasmi. Pia utamaduni na jamii vinaweza kuathiri ukuaji wa kiakili. Mambo mbalimbali katika ya utamaduni wetu na ambavyo vipo katika jamii yetu vinaathiri vipi ukuaji wa kiakili kwa kijana wa Kitanzania? Je, ni muhimu kuwa na ukomavu wa kiakili ili kufanikiwa katika maisha? Kwa hiyo haya maswali yamewekwa hapa kama maswali ambayo unaweza ukayatumia mtu akaweza kuchangia kwa kujibu kwa kutupitia haya maswali, au unaweza ukaenda beyond ya haya maswali pia, itakuwa vizuri zaidi. Itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni hivyo tu. Fahadi, unaweza kuongezea au unaweza ukachangia. Fahadi.
Naam. Shukrani kwa nafasi. Kama ulivyowasilisha mada hiyo kwamba mada inasema kwamba je, umri ni kiashiria cha ukuaji wa kiakili, na umetupitisha kwenye hayo maswali. Na tukisema kiashiria, kwanza umri kama tunavyofahamu umri ni miaka au ni muda ambao mtu ameshakaa duniani, tuseme kwa kurahisisha umri wake, aidha miaka 20, miaka 30. Lakini pia ukuaji wa kiakili hapo ndo inaweza ikawa ni kitu subjective, labda kinaweza kuangaliwa kwa engo tofauti tofauti. Sasa tunaangalia athari ya specifically ya umri, kwamba umri unaashiria, na tukisema umri haimaanishi yani umri unavyopimwa ni unapimwa kwa kukua, kwamba umri unaongezeka. Hatuupimi umri kwa misingi ya kwamba upo stagnant au unapungua unashuka chini. Kwa hiyo tunaweka kipimo kwenye umri kwamba umri ni ambao unaongezeka kadri mtu anavyozidi kuishi duniani. Lakini pia je, sasa mtu anavyozidi kuishi duniani, yani kwa on the simple basis ya miaka yake ambayo amekaa au masaa yake ambayo amekaa, kwamba ni kiashiria cha yeye kukua kwa kiakili. Mimi binafsi mchango wangu naona kwamba Umri ndio ni kiashiria cha kiakili, lakini kunapaswa kuwe na factors nyingine ambazo zita play katika kumshape huyo mtu kwa misingi ya kwamba tabia zake zitakuwaje, experiences zake zitakuwaje. Kwa hiyo na ukuaji wa kiakili pia. Ukuaji wa kiakili hiyo nimesema toka mwanzo kwamba ni kitu subjective, naweza tukakiangalia labda kwa upande wa hisia za mtu au tukakiangalia kwa namna ambavyo mtu anafanya maamuzi. Samahani kidogo moderator.
Okay.
Hello baby.
Tukiwa tunamsubiri ndugu yetu, kama kuna mtu wote anataka kuchangia anaweza akaendelea, anaweza akaanza kuchangia. Raymond, Kevin au Ahadi, unaweza ukachangia.
Salama, mzima.
Ndugu yetu amepata huzuru kidogo.
Mzima kabisa. Hello.
Okay.
Unawasha.
Hapa katika kupitia pitia hapa dokumenti zangu nimeona kwamba kuna aina tofauti za umri, sawa? Kisayansi wanasayansi wamegawanya aina mbalimbali za umri na baadhi tumezisoma mashuleni.
Hello.
Kwa mfano kuna chronological age, umri wa kielementari, kwa Kiswahili unaitwa umri wa kielementari, huu ni chronological age mfano wake. Kuna biological age, umri wa kibiolojia. Kuna umri wa kisaikolojia, psychological age, umri wa kijamii, social age, na umri wa kiakili, mental age.
Niliona nilikuwa nataka nijue.
Pamoja na ya mwisho ni ya pili kutoka mwisho developmental age, na ya mwisho kabisa ni career age.
Umesikia?
Sasa tukiangalia hizi ni wamezigawa aina mbalimbali za umri, sawa? Hizi wamezigawa specific kutokana na sehemu husika ambayo tunasema kwamba yani umri kwamba kwa mfano development tunavyosema, okay, naweza kuelezea moja wapo ili tupate kuelewa zaidi. Kwa mfano unavyosema chronological age, huu ni umri unaohesabiwa kutoka siku ya kuzaliwa kwa mtu hadi tarehe maalum ya sasa. Huu ndo unaitwa nini? Chronological age. Huu ndo umri ambao tunatumia rasmi katika labda hizi leseni zetu, katika pasipoti zetu nini, huu ndo unaitwa ile chronological age. Pia kuna biological age.
Hello.
Kwa mfano unaweza kusema kwamba mtu anaweza akawa na umri wa kibiolojia na miaka, anaonekana na miaka 50, sawa? Yaani kwamba mtu yani kwamba mwili wake unaonekana wa miaka, yani chronological age ni miaka 50, kwamba ile kwenye leseni yake au kwenye cheti chake cha kuzaliwa mtu ana miaka 50, lakini biological age yake unamwona kama ni mtu mwenye miaka 30. Kwa hiyo ile kwamba ile development ya mwili, sawa, na ile na yani chronological age na biological age ni vitu tofauti. Yani ukimwangalia ni mtu ambaye ni vitu ambavyo development yake sio ambavyo vitu ambavyo vinaendana, kwamba chronological age mtu anaweza kana miaka 50 na biological age mtu anaweza anaonekana appearance yake ni ya miaka 40 kutokana na development ni tofauti, sawa. Kitu cha psychological age, huu ni umri ambao unahusiana na hali ya kisaikolojia ya mtu, ikijumuisha jinsi anavyojiona mwenyewe na jinsi anavyoweza kushughulika na mambo mbalimbali ya maisha. Kwa mfano tunasema kwa mfano mtu mwenye umri wa miaka 20, sawa, anaweza kuwa na ukomavu wa kisaikolojia wa mtu wa miaka 30. Hiyo ndio inaitwa psychological age, sawa.
Na pia tunasema mtu kwamba mtu ana, kwa hiyo kumbe hii psychological age kwamba mtu wa miaka labda miaka 30 anaweza kuwa na ukomavu wa akili zaidi ya mtu mwenye miaka kama ule mtu ambaye mwenye miaka 60, sawa. Hiyo huo ni mfano tu kwamba mtu mwenye umri wa miaka fulani mdogo anaweza kuwa na ukomavu wa kisaikolojia wa mtu mwenye miaka zaidi yake. Kwa hiyo hiyo ni mfano wa hiyo psychological age ambao unahusiana na hali ya kisaikolojia ya mtu.
Hello.
Kuna kitu kinaitwa social age.
Sijakata. Naona network inazungua.
Huu unahusiana na matarajio ya kijamii kuhusu hatua ya maisha ambayo mtu anapaswa kufikia katika umri fulani, kama vile kuoa, kupata watoto na kustaafu.
Sema pole kwa umefanya nini leo?
Sawa. Kwa hiyo hii inaitwa psychological age, kwamba ule ni umri ambao matarajio ya jamii, kwamba jamii yetu kwa mfano Tanzania tunasema kwamba mtu akifika umri fulani anatakiwa, kwa mfano anatakiwa umeoa miaka 30 umeoa, au miaka labda katika jamii tunasema mtu mwenye miaka 30 unatakiwa umeoa, uwe na watoto, umeona, au mtu mwenye miaka.
Nimefanya.
Kwa hiyo inaitwa psychological age, kwamba social age, kwamba society tu imewekwa kwamba mtu akifika umri huu katika jamii yetu inatakiwa mfano hivyo awe ameoa. Kwa hiyo inaitwa psychological, inaitwa social age.
Sawa baby, mimi nipo kwenye meeting hapa.
Pia kuna hii mental age.
Nasema nipo kwenye meeting hapa.
Mental age ni kipimo cha kiwango cha uwezo wa kiakili wa mtu ikilinganishwa na wastani wa umri fulani.
Ila kama pumzika. Hmm?
Kwa mfano hiyo sana sana wanatumia kupima mental age kwa kutumia nini? IQ. Wanatumia IQ kupima ile mental age.
Nakupenda.
Kwa hiyo wanaangalia wanapima uwezo wako wa kiakili ukilinganishwa na wastani wa umri wako wa umri fulani. Kwa hiyo wanapima. Hiyo inaitwa mental age. Sana sana wanatumia IQ kupima. Yeah, Fadi, nahisi umerudi, unaweza ukaendelea kuchangia. Nilikuwa tunajaribu kwa sababu ulikuwa hamna mchangiaji, nilikuwa tunajaribu kuangalia hizi katika hii source ambayo nimeipata, nilikuwa tunajaribu kuangalia hizi aina tofauti za age.
Naam, we nimerudi kaka.
Unaweza ukaendelea kaka.
Nashukuru pia kwa wasilisho lako la umri hilo kwamba hizo chronological age na hizo aina nyingine. Mi niliishia pale kwenye ukuaji wa kiakili. Ukuaji wa kiakili kwanza maana yake ni mchakato wa kukua kwa ubongo ama akili kama ambavyo tunaizungumzia hapa, kadri huyu mtu anavyoishi. Lakini ukuaji in the sense of context ya mjadala wetu ni ile hali ambayo akili ya huyu mtu itabadilika na kukabiliana na mazingira. Na katika ukuaji huu kunajumuisha ukuaji wa uwezo wa kufikiri, na nilitolea mifano hiyo kwamba mtu awe na uwezo wa kutatua matatizo, kufanya maamuzi, kupata mawazo mapya kwenye changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba yeye binafsi au zinawakumba wengine, lakini amepata nafasi ya kuzifanyia kazi. Lakini pia kuna kukua kwa uwezo wa kuhifadhi taarifa, kwamba kumbukumbu ya mtu inakuwa. Hii yote ni ukuaji wa kiakili. Lakini pia kuna ukuaji wa lugha, kwamba mtu anapoweza kuzungumza, kusoma na kuandika kwa ufanisi. Pia kuna ukuaji wa ujuzi wa kijamii, namna gani huyu mtu anaelewa na mahusiano yake na watu wengine ambao wanamzunguka katika kundi ama jamii ambayo yupo. Na pia ukuaji wa kihisia ambao niliuzungumza pia katika wasilisho langu la kwanza, kwamba mtu awe na uwezo wa kutambua, awe na uwezo wa kuelewa na pia awe na uwezo wa kudhibiti hisia zake, kwamba hata kama sio za kwake basi za watu wengine, kwa sababu pia tumezungumzia ukuaji wa ujuzi wake wa kijamii. Kwa hiyo pia atambue hisia zake, lakini pia atambue hisia za watu wengine ili kusiwe na na shida anapointeract au anapohusiana na watu wengine. Na huu ukuaji wa kiakili, kwa mimi kwanza, mimi stand yangu ni kwamba umri ndio ni kiashiria cha ukuaji wa kiakili, lakini inabidi kuwe na vitu vingine ambavyo vinachangia katika ukuaji huu wa kiakili, sio umri peke yake. Yaani umri sio kusema kwamba, nasahau hizi terms za probability zile, sijui mutually exclusive, sijui nini, lakini kwamba umri sio kitu ambacho peke yake yani ndo kina determine ukuaji wa kiakili, kwamba lazima kuwe na vitu vingine vinavyoingia. Na ndo hata Mende ulivyoelezea hizo aina za umri, kuna distinction umeiweka hapo kwamba kuna watu labda mtu anaweza akawa na miaka 40 lakini anafanya mambo ya mtu wa miaka 20, au muda mwingine anafanya mambo ya kitoto. Nasema labda anakuwa ana hasira au yani anakasirika kiurahisi. Kwa hiyo yani inawezekana mtu umri wake usimechi na level yake ya akili, kwamba ile chronological age au umri wake ambao amekaa ulimwenguni hapa ikawa haumtoshi. Na ukuaji huu wa kiakili ndio hivyo kwamba unaathiriwa na mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza kuna mazingira, na ndo hata yale maswali pia ukiangalia yale maswali yani yameelekea ni kama mwongozo kwamba vitu gani vinaathiri, labda je hiki kinaathiri au kina influence kwa kiasi gani, japo nina uhakika kwamba kutakuwa na tafiti ambazo zimefanyika, labda akili ya mtu mwenyewe ambayo amezaliwa nayo labda ina play part gani, japo sidhani kama inaweza kuwa quantified, yani ina play 50%, ina play asilimia ngapi, sidhani kama iko kinawezekana. Lakini kwenye hizi factors ambazo labda zinaathiri ukuaji huu wa kiakili kuna mazingira, kwamba kuna baadhi ya mazingira yanachochea akili kukua. Yaani kwamba mtu ambaye amezaliwa katika mazingira fulani, basi akili yake labda itakuwa sharp kuliko mtu ambaye amezaliwa katika mazingira tofauti. Na zamani kuna video fulani nilikuwa naisikiliza, kuna kitu nikakikechi kwamba zamani kwenye miaka ya 1000 kama sijui na 400 huko 500, ilikuwa inaitwa medieval ages, kanisa la Katoliki lilikuwa linatambua kwamba mtu ambaye yani adult, kwa sababu kanisa la Katoliki kipindi hiko ndo lilikuwa linaongoza mifumo mingi sana, lilikuwa linamtambua mtu mzima ni mtu ambaye amevuka miaka 7. Walikuwa wanasema kwamba yani so long as mtu ana uwezo wa kumaster kuongea, kwamba anaweza kuongea, anaweza kudanganya, anaweza kuelewa mazungumzo, basi huyu mtu tayari amekuwa mkubwa. Na alikuwa anatoka kwao anaenda anakuwa kwenye hizi apprenticeship, labda ni anakuwa kwenye labda fundi mwashi au fundi chuma, yani anakuwa anaanza kugain zile skills, alafu akitoka hapo anaenda ku Mende. Kama kuna kitu unahitaji kusema, naona kama
Kaka endelea kaka.
ulivyofungua nikahisi labda kuna kitu nataka kunani. Kwa hiyo kulikuwa na hizo tofauti tofauti, na ndio maana hata sasa hivi tunaona labda sisi wanasema labda mtu mzima au umri wa mtu mzima unaanzia miaka 18. Labda huyu ndo tuna assume labda amekuwa kiakili, anaruhusiwa kupiga kura, anaruhusiwa kufanya nini. Ila kiuhalisia ni kwamba kuna watu huenda wamekuwa watu wazima kuliko yani kabla ya kufika miaka 18. Na pia kuna clip nyingine pia nilikuwa nasikiliza wanasema kwa mfano labda mtoto ambaye yupo Gaza sasa hivi wa miaka 10, ambaye labda yupo Israeli kwenye vita au labda Ukraine kwenye vita, yani yale mazingira ambayo anayapitia, yani akili yake inakomaa zaidi, kwamba ana face zile reality za dunia tofauti na mtu hata wa miaka 40, wa miaka 50 ambaye yeye amekuwa tu kwenye comfort maisha yake yote. Kwa mazingira ambayo yanachochea akili kukua pia ni kitu ambacho kinaweza kikaathiri ukuaji wa kiakili tofauti na umri tu peke yake. Lakini pia kitu kingine kuna lishe.
Wanasema pia lishe bora inasaidia ukuaji wa ubongo na hence ukuaji wa kiakili. Na ndo kuna point pia. Kuna point, kuna siku tulikuwa na session hapa, aliletaga Alois akasema kwamba kuna mtu pia alimsikia anasema kwamba huenda labda sisi hapa, sisi nikizungumzia race yetu sisi, yani huenda labda tumedumaa kiakili. Na yeye pia alisikia kwa mtu. Kwa hiyo ni kitu sensitive kukisema, lakini labda vyakula vyetu labda kuna namna labda vinatuathiri, vinatudumaza akili, kwamba tunaweza tukajiona tuna akili ile collective intelligence ile inakuwa haipo kwa sababu labda ya lishe ambayo tunakuwa nayo. Lakini hiyo mimi sina comment hapo, ila nimeelezea tu hiyo experience. Kwa pia kwamba lishe bora inasaidia kwenye kukua kwa ubongo, na vyakula ambavyo vinakuza ubongo kuna mafuta ya samaki, omega 3 fatty acids hizo, na pia wengi hapa tuna background ya biology sana, kwa hiyo inawezekana tukawa tumekutana na hivyo vitu. Lakini pia kitu kingine elimu, ambapo pia tukirifaa kwenye yale maswali kutakuwepo na point ya elimu. Kwa hiyo elimu inapanua upeo na uwezo wa kufikiri, aidha kwa system hii fomo ya elimu ambayo mtu anapitia, inaweza ikawa elimu binafsi ama elimu ya malezi ambayo anapewa na wazazi wake na watu ambao wanamzunguka, na yenyewe nao pia anachangia kwenye ukuaji wa kiakili wa huyu mtu. Ile elimu fomo ya darasani tunaweza tukakubaliana labda kwa sisi hapa kwa background ambayo tumetoka, ile elimu kidesign fulani hivi ni kama ipo outdated, japo huenda labda sisi tume turn out okay au hatuja turn out okay, hatujui labda, ila kwamba kwa kiasi fulani yani ipo outdated ukilinganisha na vitu ambavyo vipo duniani sasa hivi. Kuna makala moja hivi inasema kwamba gepu la elimu kwa mfano ya Uingereza, sio kwa hiyo ilikuwa inaelezea elimu ya Uingereza, yani gepu ya elimu ya Uingereza na nchi za third world ni mara 100. Yani elimu ambayo wao wanaipata ukilinganisha na nchi za dunia ya tatu, yani elimu yao ipo mbele mara 100. Na ndo sasa hivi kwamba kuna mambo mengi yanakuja, lakini sisi bado tumeachwa nyuma. Kwa hiyo inaweza ikapelekea akili zetu kutokuwa kwa spidi ambayo inatakiwa. Lakini pia kitu kingine ni uzoefu. Uzoefu hapa, uzoefu unaona kama inaingiliana na mazingira, lakini kwa namna fulani pia inatofautiana kidogo, kwamba uzoefu, zile experiences ambazo mtu anazipitia tofauti na mazingira ambayo yupo katika wakati huo, lakini experiences ambazo mtu anazipitia, labda kufiwa na mzazi katika umri mdogo, ambapo inamforce labda yani kidogo aadapti, au kuna vitu anakuwa anavipitia, wengine wanaita labda Mwenyezi Mungu amejalia iko kitu, wengine wataita sijui karma, wengine wataita nature, wengine wataita sijui kitu fulani kimesababisha, wengine bahati, wengine nini. Kwa hivyo hizi experiences ambazo mtu anakuwa anazipitia zinaweza zika shape, yani uzoefu wake ambao ameupata ukasaidia akili yake kukua. Moderator, mi naona hapo niweke kituo kwanza hapo kwamba kwenye hizi aina za ukuaji wa akili, lakini pia mambo ambayo yanaathiri ukuaji wa akili tofauti na umri, kwa sababu stand yangu mimi ilikuwa kwamba umri pekee sio kiashiria cha ukuaji wa akili, na mifano pia tunayo labda, ila pia inawezekana isiwe, inawezekana sisi tukaona huyu mbona kama labda yani umri wake haumechi na akili yake, lakini bado pia inakuwa ni subjective, yani ni kitu ambacho hatuwezi kukipima niseme.
Shukrani sana.
Nashukuru moderator.
Shukrani sana Fahadi kwa mchango wako. Namkaribisha mchangiaji mwingine.
Okay, asanteni jamani. Habari za usiku.
Mzuri, mzuri, mzuri. Karibu.
Asante sana. Mi ningependa kuchangia kidogo hapo kwamba kwa ninavyodhani au ninavyoona ni kwamba ile ukuaji wa akili ya mtu inategemeana sana na experience au exposure.
ambayo ameipata katika maisha yake. Yaani kwa mfano huyo mtu je, kama Fadi alivyosema hapo, mtoto ambaye yuko Israel au pale popote tu katika mazingira ambayo ni magumu, yaani uwezo wake wa akili yake kudevelop kwa haraka ni mkubwa kuliko mtu ambaye anaweza kuwa na umri mkubwa lakini yuko sehemu ambayo ni comfortable. Yeah, ndo ile kauli inakuja kusema kwamba strong men create good environments and so on. Yeah, kwa sababu mtu akikulia katika mazingira ambayo ni marahisi, ni ngumu sana yeye kama yeye kudevelop yani akili kiharaka kiasi kwamba aweze kucontrol. Ndio maana unakuta mara nyingi, japo sio mara zote, unakuta labda mtoto fulani labda alikuwa wazazi wake wako vizuri, akaachiwa labda mali ambazo ziko nyingi, yeye hajazitafuta, unajua amezipewa tu ile aziendeleze. Mara nyingi unakuta wanafeli, japo sio wote, lakini wengine waga wanafeli kwa sababu unakuta mtu yani hajui ile kitu imepatikanaje, amekuta tu mambo yapo yako fresh, hajui jinsi ya control. Lakini wewe ambao umepitia mazingira magumu, umejua kwamba kila cent umetoa jasho kiasi gani, unajua ndo unajua ile thamani halisi. Kwa hiyo unakuta hata utajua vizuri control. Kwa hiyo mimi nadhani hapo experience au exposure ni kitu cha msingi sana ambacho kinamfanya mtu yani awe na ukuaji mzuri wa kiakili. Mimi nilikuwa nachangia tu hapo. Ama masuala ya umri kwamba umri ndio kiashiria, hapana. Sababu mtu anaweza kuwa mkubwa lakini amekulia mazingira yale yale, hana exposure. Yani kwa hiyo unakuta akili yake inakuwa ndogo hata kama ni umri mkubwa. Yeah, mi mchango wangu ndio hapo mdogo. Naweza nikarudi baadaye tena. Narudi kwako Mendes.
Shukrani sana kaka kwa mchango wako. Mchangiaji mwingine Kevin, Kevin, Kevin.
Ya, mi nitakuja baadaye kidogo. Shukrani sana kwa nafasi, maana ndo naweka mambo vizuri.
Ahad. Shukrani kaka. Ahad, Ahad, Ahad. Naona hatupo naye. Raymond,
Wakuu,
karibu kaka.
mimi nashukuru, kuna ujumbe hapa nimeandika kwenye message hapo. Kuna simu tu hapo nimepokea, kwa nipo passion deep kidogo kwenye meeting.
Sawa kaka, tumekuelewa kaka. Naona leo wachangiaji wamekuwa wachache.
Yeah, of course.
Fadi, una kitu chochote cha Yap.
Mendes, kwa kuwa watu hawako active kidogo, ningependa kuingia kidogo hapo tena.
Karibu kaka, karibu.
Yaani kwa mfano, kwa upande wangu mimi nimesema kwamba nadhani experience au exposure ndo determinant ya ukuaji wa akili ya mtu. Labda ningekuuliza upande wako, wewe unadhani ni kipi kipimo sahihi cha kusema kwamba hii ndo the right determinant of mental development?
Katika ukiangalia ukuaji wa akili vinaweza kupimwa. Kuna vipimo, baadhi ya vipimo mbalimbali ambavyo vinavyolenga, sawa, vinavyolenga kupima, sawa, ukuaji wa kiakili wa mtu. Kwa mfano tunaweza kwa mfano IQ, sawa, intelligence quotient test, hiyo ni IQ. IQ pia wamekiweka kama kipimo kimojawapo, sawa, ambacho kinaweza kikatumika kupima ukuaji wa kiakili wa mtu, sawa. Kwa mfano tunavyosema hivi vipimo vya IQ hupima uwezo wa mtu, sawa, wa kutatua matatizo, kufikiri kwa mantiki na kuelewa dhana ngumu, sawa. Iko pia kipimo kimojawapo ambacho kinaweza kutumika kupima uwezo wa mtu kwa kiakili. Kipimo kingine tunasema Tukasema unaweza kutumia communication skill. Communication skill pia inaweza ikapima, ikatumika kama kipimo kimoja, tunasema lugha, kupima uwezo wa kujieleza, kuelewa lugha au kufikiri kwa lugha. Mfano kuna kitu kinaitwa CERF, sawa, kwamba vipimo vya lugha na mawasiliano. Tunaweza tukasema communication skill ni kipimo kimoja ambacho wanakitumia kuangalia ukuaji wa kiakili, sawa, communication skills. Kwa mfano kwa mtoto mdogo, mtoto wa miaka labda, kwamba mtoto unavyosema mtoto amekua, huyu mwanangu amekua, kwamba unaona kabisa mtoto anaweza kujieleza, kwamba mwanangu amekua, anaweza akiwa na tatizo anajieleza. Kwa hiyo tunasema kwamba uwezo wa kiakili wa huyu mtoto, sawa, umefanya nini? Umekua, kwa sababu ana uwezo wa kufanya nini? Anaweza kufanya nini?
Communicate.
Anaweza kujifanyaje?
Yeah.
Kujieleza. Kwa hiyo ukuaji wa kiakili pia unaweza ukatumika, communication skill inaweza kutumika kitu kama kimojawapo cha kupima uwezo wa nini? Unaweza kikatumika kama kupima ukuaji wa kiakili. Kwa mfano hiyo sana sana apply kwa katika watoto. Mtoto anajielezea akiwa na shida, akitaka hiki anaweza kujielezea, tunasema huyu akili yake mtoto imefanya nini? Ana ukuaji wake wa kiakili umefika katika level fulani, sawa.
Kwa hiyo bubu hapo tunamweka kundi gani sasa? Kwa sababu bubu haongei, kwa hiyo hana akili.
Bubu waongee kwamba hapana, nimesema hivi ni baadhi, sawa. Ujue kila kipimo kinafanyaje, tunasema kwamba kina challenge zake, sawa. Kwa mfano communication skill, sawa, uwezo ku apply communication skill kwa bubu. Hivi ni baadhi ya kipimo. Kwa mfano nimetaja kimoja IQ test, sawa. Kingine nimetaja kama communication skill. Uwezo ukatumia communication skill kupima uwezo wa bubu, sawa, kwamba huyu ukuaji wake wa kiakili, kwamba nacho sio kwamba hiki kipimo kinaweza kika apply kwa watu wote. Ndio maana mfano mkubwa nimetoa kwa watoto. Tunatumia hiko kwa mfano kwa watoto. Mtoto akiweza kujielezea vizuri tunasema yeah. Kitu kingine tunaweza tukatumia uwezo.
Okay, sawa. Kuna mtu kanyoosha mkono hapo, labda ungemkaribisha kidogo afu tutaendelea.
Sawa. Karibu Mungulambwa. Mugulambwa.
Asante bro. Mimi nipo tu nasikiliza hapa, sema kuna mtu fulani nilikuwa nahangaika hangaika, maana niliwasha kamera kwa hiyo nilikuwa nahangaika kuzima. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Shukrani kaka. Natumaini mada yetu umeisoma kwenye grupu kaka.
Mada nimeisoma kaka. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kufanya nini? Mwambie Fadi asicheke, asitume vimoja vya kucheka kausha. Mada naielewa.
Shukrani kaka.
Oya Chazi,
Kaka.
Kaka,
tumeona sehemu nyeti kaka, ulisahau kuwasha kamera, tumeona sehemu nyeti.
acha ujinga. Hiyo ni sura tu ya mwanaume. Kaka, endelea mende dume.
Kwa hiyo nilikuwa najibu swali la Abu Twalibu pia, na hapa kwenye grupu lipo kwamba ni vipimo gani vinavyoweza kutumika kupima ukuaji wa kiakili. Na nimeshasema viwili na naweza nikaendelea na cha tatu. Kwa hiyo hilo swali lipo kwenye grupu kule katika mada yetu. Kipimo cha tatu tunaweza tukasema memory test, au tunasema hivi ni vipimo vya kumbukumbu, sawa? Hivi tunapima kwamba uwezo ule wa mtu kukumbuka nini? Kukumbuka taarifa mbalimbali kama kumbukumbu za muda mfupi na kumbukumbu za muda mrefu, sawa? Kwa hiyo pia memory test tunaweza kupima uwezo wa ukuaji wa nini? Wa akili ya mtu. Kwa mfano hiki kipimo kipo kinaitwa WMS, sawa? Kinaitwa Wechsler Memory Scale. Kwa hiyo memory test pia inaweza kutumika kupima hiko kitu. Kipimo cha nne ni vipimo vya uwezo wa utendaji, sawa? Vipimo vya uwezo wa utendaji, kupanga mikakati, kuzingatia na kudhibiti matendo, sawa? Kwamba hiki kipimo chenyewe kina base katika kuangalia uwezo wa mtu kupanga mikakati mbalimbali, kuzingatia na kudhibiti matendo, sawa?
Kipimo kingine ni vipimo vya ufahamu wa kihisia, emotional intelligence test. Kipimo hiki hupima uwezo wa mtu kuelewa na kudhibiti hisia zake na za wengine. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema kwamba tukiunga hapa tunasema kwamba mtu mwenye kwamba tunasema kwamba mtu ambaye anaweza, mtu wote tunasema mtu ambaye tunasema huyo ni amekuwa kiakili ataweza kufanyaje kuzicontrol hisia zake, sawa? Ataweza kuzicontrol hisia zake, kwa mfano hasira, sawa? Hasira, kwamba tunasema mtu ambaye amekuwa kiakili, ana ukomavu wa kiakili, sawa? Ana uwezo wa kufanya nini, wa kuzicontrol hisia zake, pia na vitu mbalimbali na hisia zake, tunasema hisia zake, kwa mfano hasira pia iko ndo kipimo ambacho kinatumika pia kuangalia ule kuangalia kupima ukuaji wa nini wa kiakili, kwamba je, uwezo wako una uwezo gani wewe wa kucontrol emotions zako wewe, feelings, uwezo wako upoje? Kwa hiyo kupitia hiko wanaweza kuna scale maalum ambayo inaweza kufanya nini, wanaweza kukulenki. Mchangiaji mwingine jamani, nilikuwa tunajaribu kumjibu Abu Twalibu na hilo swali pia lipo kwenye group. Dominic, karibu kaka. Dominic, Abu Twalibu,
Ah,
una cha kuongezea kaka? Nilikuwa tunajaribu kujibu.
Oya, kumbe naongea maiki imefungwa bwana.
Karibu kaka, karibu.
Asante bwana, mimi nimewakuta katikati hapa, nimetoka mzigoni hapa, kulikuwa kuna emergency. Nazidi kupokea madini kutoka kwenu. Ngoja ngoja niendelee kusikiliza kwanza.
Sawa, shukrani, shukrani. Abu Twalibu,
yeah, nipo boss.
nahisi nimejaribu kidogo, maana swali lako nimejaribu kidogo kulijibu.
Yeah, na pia nafurahi kwa sababu umejaribu kuelezea kwa upana zaidi. Inaonekana ulijipanga wewe kama host wa hii space yetu.
Hapana, sijajipanga kaka, nimejaribu tu kujibu.
Yeah.
Yap, nimejaribu kujibu kwa sababu hakukuwa na mchangiaji wowote, kwa hiyo nikawa najaribu tu kujibu, sijajipanga.
Sawa sawa. Mimi labda ningependa kuongezea hapo kwenye umesema emotional intelligence.
Yap,
Nadhani hichi ni kitu cha msingi sana especially kwa sisi vijana, unajua, yani najua nimebase katika kitu kimoja katika vitu vingi ambavyo tutakuwa tuongee, lakini nimepata tu idea kwamba vijana wengi wamekuwa wakiingia katika ule mtego wa yani masuala ya emotion. Unakuta labda kwa mfano labda sana sana kwenye masuala ya mahusiano, unakuta labda mtu alikuwa labda amesacrifice vitu fulani kwa ajili ya mtu fulani, alafu then ikija ikatokea mambo ndivyo sivyo, unakuta mtu anafanya maamuzi ambayo anaweza akaja akamkosti baadaye, unajua. Kwa hiyo bana, tujitahidi, yani hata kama labda mtu unajua labda mtu huo ni mtu wa hasira, mtu wa vipi, lakini yani hichi ni kitu cha msingi sana, kwa sababu mtu unaweza ukaharibu maisha ukishindwa kujicontrol masuala ya emotions. Emotions nadhani naweza tukaita ni miemko, sio hisia, si ndio?
sahihi.
Yeah, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu wananani sana. Ndio maana juzi kati nilisikia kuna kijana amejinyonga trainee. Hivi ilikuwa ni kweli au zilikuwa ni story?
Nahisi ni stori zenye ukweli ndani yake.
Lakini hawezi, lakini sio Mtanzania, naamini hivyo.
Kutokana na maelezo ya mtu ambaye ameripoti, sio Mtanzania.
Okay. Labda umkaribishe Mr. PM achangie kidogo hapo.
Pia mkaribu kaka.
Nashukuru moderator. Naona kidogo leo kama tumepooza fulani hivi, japo sio kesi.
Ya,
Kuna nani mmoja nimeshasikiaga wanasema ili swala la kuwaambia watu wamepooza, kama kwa mfano kwa wajumbe ambao kwenye mambo ya siasa, ukiwaambia wajumbe mbona mmepooza wanakukata. Kwa hiyo msinikate. Mimi na kwenye Twalix nadhani umeuliza swala la vipimo, kwamba tunaweza tukapimaje huyu mtu amekuwa kiakili. Na mimi binafsi kama hii kitu nilivyosema ni kama nini, ni kama ni subjective, kwamba inategemeana na experience na uzoefu wa mtu. Kuna kitu mtu akikifanya ataonekana labda ana utoto, kwa mfano kwa kurifaa kwamba labda watoto wanafanya vitu ambavyo havi make sense sana, kwamba kwa mtu labda mtu mzima akifanya, kuna mtu anaweza akamuona ana utoto, lakini yeye mwenyewe anaweza akajiona yupo sawa, au watu wazima wengine wanaweza wakamuona pia yupo sawa. Kwa hiyo hiki kitu ni subjective, huu ukuaji wa kiakili. Japo kuna vitu ambavyo naweza kusema kwamba sisi kama binadamu au majority ya watu wengi wamekubaliana kwamba hivi ni viashiria vya ukuaji wa kiakili, na kwamba hivi ni viashiria vya ukuaji wa kiakili, ambapo mimi binafsi hapa leo nitagusia vichache, kwa sababu hivi vitu tunakuwa tunavitoa kutokana na uzoefu wa watu wengine, sio akili zetu binafsi. Wanasema kuna kitu yani namna gani unapokea hivi criticism kwa Kiswahili ni nini? Mende mtaalamu wa Kiingereza we. Criticism. Yaani kama namna gani watu wanakufanyaje?
Kukosoa.
Asante sana. Asante sana nini best student TO.
Acha hizo.
Kwamba namna gani unapokea watu wanavyokukosoa. Kwa hiyo duniani hapa tunakutana na watu tofauti tofauti. Hata hapa tu kwenye hii meeting tupo watu 8, lakini hivyo hivyo experiences zetu ni tofauti. Kwa hiyo kuna mtu kuna kitu anaweza akakisema afu mwingine akakikosoa, lakini yule mtu ambavyo anakichukulia labda reaction yake kwenye hiko kitu, sisi hapa hapa tu hivi tunaweza tukakubaliana, au hata kama ni watu watatu wakatoka na opinion moja kwamba huyu jamaa mbona anafanya utoto, labda amekuwa addressed kidogo, au kwa mfano mtu labda ametaniwa akapaniki. Kwa hiyo yani mtu, yani huu kwamba mtu anapokukosoa wewe unalichukuliaje hilo swala? Kwamba kweli tunakubaliana kuna watu wanaweza wakawa ni wapole, lakini kuna watu wengine wanaweza wakawa ni wakali, yani namna ambavyo wanaongea tu, yani mtu anaongea tu anakuwa mkali, yani ndo nature yake hiyo yeye. Kwa hiyo mazungumzo kama haya, yani maturity level ya mtu inaweza ikadetermine kwamba wewe kweli umekuwa kiakili, namna ambavyo una handle mazungumzo na watu wengine. Yani na ndo maana tujitahidi sana popote pale tunapokuwa kuenforce ile logic ya mazungumzo, yani kwamba watu wanavyoongea ni wewe mwenyewe unakuwa unajijenga. Kuna mtu kuna kitu atakisema, either ukubaliane nacho au upingane naye, lakini ndio hivyo sasa kwa hoja sasa ulete mantiki mpaka umove hiyo crowd ya watu. Na ndio hivyo kwamba kwa mfano labda ukafanya vitu pia, yani mahusiano na watu wengine unayapokeaje? Kama mtu amekukosoa unapokeaje? Hata kama labda wewe ni kiongozi, mtu amekukosoa unapokeaje? Na hilo mimi hilo naweza nikasema labda kwetu sisi bado hatujafika. Hata kwa mfano viongozi wetu hawakosolewi, ila hiyo ni mada nyingine. Lakini pia kama mtu pia ukisifiwa, unapokeaje zile sifa? Unajiona kwamba wewe ndo wewe, ama unajishusha, unashukuru, unatoa shukrani labda, au una appreciate watu wengine ambao wamekufikisha hapo. Lakini pia ukikutana na watu wengine pia ambao labda kuna mambo wameyafanya, either unakubali, yani unayakubali yale mambo na unawa appreciate kwa zile juhudi zao ambazo wamezifanya. Kwa hiyo hii ni upande wa mahusiano ya watu wengine, na hivi ni vitu ambavyo yani ni kama consensus ya binadamu kwamba unapokutana na mtu labda kuna kitu amekifanya ni kikubwa, lazima awe appreciated. Ndio maana watu wanakuwa famous, ndio maana watu wanakuwa wanapata utajiri, kwa sababu wameweza kufanya vitu ambavyo vinavutia watu wengine.
Ila sasa kuna mwingine akikutana na mtu ambaye labda kuna kitu amekifanya, yeye anachukia. Hata kama sio direct, lakini anakuwa ana feel, yani ana feel inferior. Na ndio hivyo kwamba unavyokutana na mtu amekukosoa, bwana labda mimi hapa ninavyozungumza hivi, labda bwana wewe mbona sauti yako imekaa hivyo, au mbona labda wewe labda, au Mende labda mbona Mende unaongea sana, unapokeaje hiko kitu kwamba unamkasirikia huyo mtu au unamfokea au vipi? Kwa hiyo ni upande wa mahusiano na watu wengine. Mtu labda anapokuambia kitu cha either ni cha ukweli, kama ni cha uongo unapaswa kumkataa, au kama ni utani ambao hutaki hapo ni sawa. Lakini ukiacha na mahusiano ya watu wengine, kuna pia kukubali changamoto za maisha. Na ndo hata Twalix amegusia hapo labda kwenye upande wa mahusiano, hiyo pia ni changamoto ya kimaisha ambayo sisi kama hapa wote vijana wa kiume labda unakuta unapitia sasa, unakubalije yani hiyo kwamba hiyo kweli ni changamoto. Kwamba tumetoka level fulani tulikuwa watoto, lakini kadri tunavyokuwa tunapata changamoto, wazazi labda wanapotea, wanatoka katika maisha yetu, tunapata labda familia zetu, tunapitia nazo changamoto. Hasa tuna respondi vipi? Tunajibuje yale mapigo? Sasa hapo pia hiyo pia ina determine level yako wewe ya kukua kiakili. Au hata kwa mfano tulivyokuwa labda chuo, labda mitihani inavyokuja ile ni changamoto. Wewe mwenyewe unachagua staili yako, hapa nitazima moto, au hapa nitafanyaje, hapa nitafanyaje. Yaani ndio hizo changamoto kwamba unazipokeaje, au unaganda tu kwamba mimi sisomi, labda nitafeli tu. Lakini wote hapa mwisho wa siku tumesoma. Lakini pia kitu kingine kwenye kukubali majukumu, kutokimbia majukumu. Ndio hivyo hivyo kwamba kadri tunavyokuwa majukumu yanaongezeka. Kama hivi labda mtu unavyofanya kazi unatarajia labda mwisho wa mwezi unapata mshahara, lakini pia unatakiwa utambue kwamba kumbe kuna vitu yani lazima sasa uviweke sawa, labda familia, hata kama ni familia ya baba yako na wewe pia familia yako mwenyewe. Kwa hiyo ni majukumu ambayo mtu akiyakimbia tunaweza kwa kiasi fulani tukampima tukasema labda huyu hajakuwa kiakili au huyu amekuwa kiakili kutokana na namna ambavyo anaya approach haya majukumu. Lakini pia kitu kingine ni kuonyesha hali fulani ya unyenyekevu. Hivi vitu kama nilivyosema mwanzo sio experiences zangu, kwa sababu kuna vitu nimefuatilia fuatilia. Ila kuwa na unyenyekevu pia inawezekana ikawa ni nani moja wapo ya kuashiria kwamba huyu mtu akili yake imekua. Kwa sababu labda katika umri wetu sisi hapa vijana kuna watu wametuzidi umri, ni wazee, lakini pia kuna watoto ambao wanatuangalia sisi. Kwa mwisho wa siku wanaweza wakatukwaza labda, au hata kama ni wazazi wanaweza wakatukwaza, au watoto wadogo wanaweza wakatukwaza. Lakini sasa tunavodili nao vipi? Au hata kama labda mimi naamini labda mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke, labda huyu mwanamke akakukwaza kwa kitu ambacho sio debilitating sana, yani kitu cha kwamba una respond vipi? Una respond vipi katika hiyo changamoto kwa namna uliokwaza, pia inaweza ikapelekea kwani una respond kwa unyenyekevu au unakuwepo mkali au unakuwepo hauonyeshi ule, yani kukubaliana na hiyo hali kwamba huyu mtu labda huyu ni mtoto ama huyu ni labda ni mwanamke au huyu ni mzee au huyu ni rika langu au huyu ni vipi. Lakini pia kitu kingine, na ndo hata wiki iliyopita pia tumejadili mada ya kuhusu umuhimu wa elimu ya fedha kwa sisi vijana. Pia mojawapo ya sign ya maturity ni kuwa na mipango au mikakati ya mikakati ya kifedha ya finances zetu. Pia hiyo inaonyesha level fulani ya ukuaji wa kiakili kwamba akili zetu zimekua sasa. Yani unakuwa na plan, unakuwa na mkakati kwamba au mpango kwamba labda sasa hivi napata kipato kiasi fulani, lakini natarajia kufanya kitu fulani. Kwa hata hiyo pia ni kiashiria cha ukuaji wa kiakili. Na ndio mimi narudi tena kwenye standing yangu pale kwamba umri peke yake sio kiashiria cha ukuaji wa kiakili. Kwamba lazima pia kuna vitu vingine tuviweke hapo kwenye hiyo mix hapo. Na vipimo vyake ndo kama hivi nilivyosema kwamba kuwa na mpango wa kifedha wa maisha, na pia kuna ile mimi nauchukulia ule ni utani. Sijui kama watu kweli wanafikiriaga hivyo. Kuna vitu vingine hapa mimi nikijaga hapa nasema kwamba nachukuliaga ni utani, lakini ile labda sijui tumia pesa ikuzoee au maisha ndo haya haya, au kuna kauli gani nyingine wanasema? Kuna nyingine si zinanitoka labda mpaka nikitulia. Ila ile kwamba yani ishi yani. Kuna mwanangu kipara hapa. Mimi ndo nasema
Endelea kaka, endelea kaka.
nasema kuna yupo mwanangu kipara hapo, ila ndo nasema najua tunachukuliaga ni utani ile kwamba yani ishi, yani ponda mali kufa kwaja. Kwa ile hiyo mentality hiyo yani naona kama sio kiashiria cha ukuaji wa kiakili, kwa sababu kuna maisha yani hamna anayejua atakufa lini, lakini hiyo sio go ahead kwamba ndo yani tumia tu kwa sababu unaweza ukafa kesho ukagongwa na gari, wakati odds yani hapo utakuwa umejikatia tamani, odds za wewe kugongwa na gari kesho inaonekana kama hazipo likely kama upo na afya vizuri na nini.
Sahihi.
Kwa hiyo lazima tuwe na plani kwamba lazima tuwe na plani. Kwa hiyo kiashiria kimojawapo pia ni iko au kipimo kimojawapo kwamba huyu mtu ana level ya maturity ni namna gani ana handle finances zake, mshahara anaupata, vitu ambavyo anachagua kuwekeza, ama yani dealings zake zote za kifinance. Kwa hiyo kusummarize hapo ni kwanza namna gani mtu anapokea kukosolewa ama kusifiwa na watu. Akikosolewa anatakiwa aangalie kama kuna sehemu ya kurekebisha, na akisifiwa pia anatakiwa kichwa kisijae maji. Wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Mgema ni wale ambao wanavuna pombe ile ya mnazi, afu tembo ndo ile pombe yenyewe ndo inaitwa tembo. Kwa hiyo wanasema mgema akisifiwa, yani yule anayevuna ile pombe akisifiwa, tembo ndo ambao ndo ile pombe anaitia maji, anaidilute kwamba ili mradi apate watu wengi zaidi. Na kitu kingine nikasema kukubali changamoto, hiyo ya pili. Ya tatu kutokimbia majukumu. Ya nne kuonyesha unyenyekevu, na ya tano ni kuwa na mipango ya kifedha. Hiyo mimi ndo nimeona ni kama vipimo hivyo vya level ya maturity au ukuaji wa kiakili. Na pia kama nilivyosema kwamba sio mawazo yangu, kwa kuwa hapa tunajifunza, basi na mimi nimejifunza, lakini na kama kuna mtu ananyongeza hapo au ana labda cha kuongeza ama cha kwenda against hapo, pia ndo part ya kujifunza hiyo. Nashukuru moderator, mimi niweke nukta hapo.
Shukrani, shukrani sana. Shukrani kwa mchango wako. Mchangiaji mwingine tafadhali. Ya, ngoja nichangie kidogo hapo. Mchango wangu kwamba umri peke yake si kiashiria sahihi cha ukuaji wa kiakili, lakini ukiangalia, ingawa kwa kawaida kuna uhusiano sawa kati ya umri na ukuaji wa kiakili sawa, kuna uhusiano kati ya umri na ukuaji wa kiakili, lakini umri peke yake si kiashiria sahihi cha ukuaji wa kiakili, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaathiri ukuaji wa kiakili sawa. Kwa mfano mazingira, sawa, mazingira, mtu ambaye amekulia geti kali sawa, na mtu ambaye social skill yake itakuwa ni poor tofauti na ule mtu ambaye amekulia mazingira ambayo ana interaction katika jamii. Mtoto leo ukimlea ukiwa unamkataza asiende kucheza na wenzie mtaani, ukawa anacheza tu ndani, yupo geti kali, anaangalia TV, anazunguka tu ndani ya nyumba, tunategemea kwamba social skill yake itakuwa ni ndogo. Hata inawezekana hata communication skill ikawa imeafektiwa, lakini tofauti na ule mtoto ambaye Atakuwa katika mazingira anafanya interaction na watu, ana communicate na watu, hata social skill yake itakuwa ni kubwa, sawa. Baadaye ukija kuassess hawa watu wawili utakuta mmoja uwezo wake wa social skill na communication skill yake itakuwa ni ndogo, mwingine itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja mazingira yameathiri ukuaji wa kiakili, sawa, ukomavu wa kiakili wa yule mtoto. Lakini ukiangalia wa yule mtoto ambaye yupo amefungiwa ndani, tofauti na yule, hata kama hao watoto wote wawili wana umri ambao unafanana, wamefika labda baadaye wamefika miaka 20, wamelelewa katika mazingira hayo na baadaye wamefika miaka 20, ukija kuwaasesi, sawa, ukija kuwaasesi utaona kwamba mmoja anaonekana kama uwezo wake ni mdogo, social skill yake ni ndogo na communication yake skill kuliko mwingine, kutokana ameathiriwa na nini? Na mazingira. Kwa hiyo kumbe umri sio kipimo sahihi cha kuonyesha ukomavu wa kiakili, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yameathiri, sawa, ukuaji huo wa kiakili. Okay. Ya, nimkaribishe hapa Mugalambwa. Karibu kaka.
Nashukuru sana kaka, japokuwa jina langu linakupa shida sana kwenye kulitamka. Ah, mimi
Samahani kaka kidogo, si unaelewa.
naona pia mwanacheka. Kwa hiyo kwa mimi hapa nikirifaa kwenye mada inavyosema kwamba ukuaji wa akili, na nikiangalia pale kwenye maswali ambayo Fadi alikuwa ameweza kuyaorodhesha pale, mimi nikianza kuchangia mada yangu kwamba hoja zangu ni kwamba hoja yangu ya kwanza, mtu ili aweze kuwa amekuwa kiakili, kwanza hakuna umri specific wa kusema kwamba huyu jamaa sasa au huyu mtu sasa amekuwa kiakili. Na mimi naweza nikakwambia kwamba huyu mtu amekuwa kiakili, anaweza akawa na miaka 18 na ukamkompea na mtu ambaye ana miaka 25 let's say, lakini ukamwambia mtu mwenye miaka 18 ukamwambia huyu jamaa amekomaa kiakili. Kwa nini? Ni jinsi gani mtu anaweza akafesi changamoto za maisha. Unajua, yani ili uweze kumdetermine huyu mtu ana ukuaji, yani amekuwa kiakili. Unajua kama akiwa mtoto mdogo kwenye umri wa miaka labda kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 5, pale akiwa anaanza kutembea, anaongea, anaita mama, anaita baba, tunasema huyu akili yake ina develop. Umeona hiyo age category? Lakini kuanzia miaka 5 kwenda juu huku unavyoanza kumtuma anaposhika vitu kwa haraka, unasema huyu mtoto amekuwa kiakili. Lakini kuanzia 10, 15 hapa katikati plus hadi 18, ambapo sasa ndio ukuaji wa mtoto kwamba labda amebalee, amefanya nini. Hapa sasa tunasema kwamba anaelekea kwenye, anatoka kwenye utoto anaingia kwenye ujana. Sasa mimi nataka nibase kwenye ile group la kuingia kwenye ujana, kwa sababu hapa katikati hapa kwenye miaka 5 mpaka 10 kuna wengine wanachelewa kucapture vitu kwa haraka, na huyo uwezo kumdetermine kwamba ukasema huyo akili yake bado haijakomaa, kwa sababu bado yuko kwenye development ya nini, yani tuseme bado yuko kwenye stage za ukuaji. Sasa mimi nataka niwazungumzia watu ambao wamekomaa kiakili kuanzia miaka 15, 18, 20 kwenda juu. Sasa kwa nini naweza kusema huyu mtu amekomaa kiakili? Ni jinsi gani anaweza akawa anaweza kufesi changamoto za maisha. Unajua changamoto za maisha ndio zinaweza kusababisha mtu awe na maamuzi positive au mtu awe na maamuzi negative kwenye maisha yake. Kwa nini? Kuna mtu mwingine anaona kabisa umaskini labda suluhisho lake yeye ni kuiba. Sio, unaelewa? Ukimpima huyu mtu kiakili, kwa nini amechukulia umaskini solution yake ni kuiba? Yeye ana reason zake. Lakini ukija ukiangalia kwamba umaskini ni una negative effect kwenye maisha yake, kwa sababu anaweza akakamatwa, akapigwa, akafa. Si unaelewa? Sasa ni jinsi gani wewe unaweza ukaziface zile challenge za maisha na ukaamua kuzifanya ziwe fursa katika ziwe fursa kwenye maisha yako wewe. Hapo mimi naweza nikakwambia wewe umekuwa kiakili regardless kwamba age category, yani kwenye ule, mimi nazungumzia sasa kwenye umri wa utu uzima hapa, kwenye ujana mpaka uzee. Kwa sababu mtu anaweza akawa kijana lakini akawa na experience ya maisha, mwenye miaka labda 18 au 20 akawa na experience ya maisha ambayo ni kubwa kukompea na mtu ambaye ana miaka 30 na miaka 40. Mfano mzuri, sisi vijana wengi ambao tumefanikiwa kuja nje ya nchi. Yaani mtu ukianza kumuelezea situation kwamba exposure, nasema kwamba kutembea kwingi ndio kuona Kutembea kwingi ndo kuona mengi na kujifunza vingi. Kwa hiyo mimi nategemea wewe experience yako na exposure yako wewe ni kubwa ukicompare na mtu ambaye labda ana miaka 40, ambaye ana miaka 50, ambaye yuko Tanzania, ambaye yeye ameishi local tu au ameishi kama Dar es Salaam, ni Dar es Salaam mle mle ndani. Sio elewa. Kwa ukianza kuelezea situation jinsi gani ya kutaka matatizo, kufanya nini, difficult ukiwa nje ya nchi kufanya nini, yani sio nje ya nchi, hata kama pale ndani ya Tanzania, wewe uwezo wako wa kung'amua mambo unakuwa mkubwa zaidi kuliko yule mtu wa kule ndani ya ambaye yuko tumemwacha Tanzania. Simaanishi kwamba watu waliopo Tanzania kwamba hawana uwezo wa kupambanua mambo, lakini tunasema kwamba unapotembea sana na kujifunza vitu vingi sana unakuwa una uwezo wa kuface changamoto nyingi tofauti tofauti. Mfano mzee, tumekuja huku, kuna watu wanafanya kazi na mabosi, wengine wanaface changamoto, wananyanyaswa, wengine wanasema vibaya. Sasa zile reaction ndani ya moyo wao ambazo pengine mtu angeweza kureact negatively, kuna mwingine angeweza kureact positively, kuna mwingine anachukulia hii ni sehemu ya maisha na anaendelea kuishi. Na yeye anajua kwamba mimi lengo langu kwamba mimi hapa nimekuja kutafuta pesa. Kama mimi kutafuta pesa, kwa hiyo mimi hata ukiniambia hivi ukiniambia hivi, cha msingi mimi nimetimiza lengo langu. Yeye anakuwa amesolve changamoto ya nini? Changamoto labda ya kunyanyaswa au kusemwa semwa nini. Yeye ajibu afanye nini, ila tu anaendelea kufanyaje? Anaendelea kupiga pesa afu anapita mbele. Kuna mwingine ndo kama mtu mwingine baada ya kuwa labda ametumwa tumwa kazi sana, ana react, anaona kama bosi anamnyanyasa, anaamua kuhama shamba. Umeona? Kwa hiyo ukuaji wa akili ni vile kwanza, na pia unavyoweza kuchukulia jambo. Kwa hiyo ukiweza kulichukulia jambo na unapolichukulia jambo, unapolipokea, maamuzi yako ndio yanakuja kulitamani kwamba wewe umekuwa kiakili au hujakuwa kiakili. Ndio maana nikasema kwamba mtu mwingine anaweza akaelekezwa jambo, anapolipokea ukategemea kwamba labda anaweza akalitenda kwenye positive way, akalifanya kwenye negative way, au kutokana na mtu mwingine anaona alikuwa, unajua, kama kwa mfano mimi naweza nikasema kwamba suluhisho la ku break poverty chain ni kufanya kazi kwa bidii au ni lazima uende shule. Mimi hapo tayari nishaweka kwamba suluhisho la umaskini, kwa maana kwamba nitaka labda nijiulize kwamba suluhisho la umaskini ni nini, lakini mimi nakuja kusema kwamba namaliza kabisa kwamba suluhisho la umaskini ni kufanya kazi kwa bidii. Nikimwambia mtu ambaye labda yeye anaamini kwamba suluhisho la umaskini labda ni kwenda shule, tayari mimi nilikuwa na perception yangu na nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nacho kabisa na concept yangu ambayo nilikuwa nayo kichwani. Mtu amereact tofauti na mimi vile nilivyokuwa nataka. Yaani mtu anapokea jambo tofauti na wewe ulivyokuwa unataka. Sasa wewe unaweza kusema huyu jamaa labda hana akili. Sio kwamba hana akili. Pia perception ya mtu anaweza kulipokea lile jambo na reaction yake yeye mwenyewe kwake inaweza ikawa ina make sense zaidi tofauti na wewe na interpretation yako. Kwa pia hata mtu anapokuwa na react na unapokuwa unamuelewesha na yeye anapo react pia anaweza akareact kujifavor yeye mwenyewe, kwake yeye mwenyewe akaona ina make sense, kwako wewe ukaona hai make sense kwake, kwako wewe hai make sense. Hivyo hivyo utaona kwamba labda huyu jamaa hana akili ndio maana ameamua kufikiria hivi. Mfano mzuri pia, kwa nini nimesema kwenye kuface challenge pia ndo kigezo kikubwa sana cha kumdetermine mtu kukua akili. Mfano sasa hivi tuko tunafanya intern, lakini kuna watu ambao hawajamaliza chuo wapo huku wanataka kurudi nyumbani. Sasa kuna mtu mwingine anaona kwamba mimi kama nasoma lakini mwisho wa siku lazima nipate pesa. Sasa kama mwisho wa siku nipate pesa, kwa nini sikuiti shule? Tayari yeye changamoto yake yeye labda ya kusolve tatizo la umaskini au tatizo la kifedha, anaona bora asiende shule. Si unaelewa? Kuna mtu mwingine yeye ambaye anaamini katika kufanikiwa ni shule. Anaona jamaa ana akili, hajakuwa kiakili, kwa nini anaquit shule? Kwa sababu alikuja huku tu kama sehemu ya kupita, lakini ameamua abadilishe mawazo juu kwa juu, anaquit shule. Lakini sasa ukija ukimfuatilia huyu mtu ambaye anataka kuquit shule, yeye ana reason zake ambazo ni strong, ambazo tena na yeye anaweza akakwambia na wewe tena na wewe haujakuwa kiakili. Kwa hiyo ndio maana nasemaje kwamba perception ya jambo fulani na reaction ya mtu anapokuja kureact, usitegemee anaweza akareact kama unavyotaka. Kwa kuna mtu anaweza akareact in negative way kwa upande wake, lakini kwa upande wako wewe, lakini kwa upande wake ikawa ni positive kwa sababu amejifavor yeye. Kwa hiyo ili mtu aweze kusema kwamba huyu jamaa sasa Kutokana na nilivyokuwa nimecategorize ya hii stage ya watu labda kwenye umri mdogo, kwenye umri wa kati na kwenye umri wa ujana kwenda kwenye uzee. Mimi sasa nilikuwa nazungumzia kwenye umri wa ujana kuelekea umri wa uzee. Yaani jinsi mtu anaweza kuface matatizo, pale ndio unaweza kugundua kwamba huyu mtu yani akili yake yeye inachaji kiasi gani, na ni jinsi gani anaweza kuperceive kitu, na ni jinsi gani yeye anaweza akakichukulia, lakini pia na miemko yani ndani ya moyo wake yeye ndio inaweza ikadetermine kwamba amelichukuliaje jambo, amereact vipi, anaweza kulielezea vipi na anaweza kulichukulia vipi. Mimi yangu ni hayo hapo, Mende Dume.
Kaka, hapo na swali kidogo hapo. Sasa kwa mfano mtu ambaye amelelewa katika maisha kwamba labda wao kwao ni matajiri, si ndio hivyo? Hajakutana na challenge yoyote ile, kwamba yeye yani yeye maisha yake mseleleko, na hisi unajua jinsi gani familia za kitajiri zinavyolelewa watoto.
Ndio.
Sasa je, huyo mtu akifika umri wa utu uzima, hata kutokana na yeye hajapitia hizo changamoto za ambazo umezitaja hapo mbalimbali za kijamii, atakuwa amekomaa kiakili au hajakomaa kiakili?
Ndio. Ndio. Mimi kaka nataka nikujibu hivi. Nahisi utakuwa umemaliza, umefika kwenye nukta ya swali lako. Mende,
Nakusikia kaka.
umemaliza swali lako.
Yep.
Yaani mimi nataka nikwambie hivi, kuna kauli inasema kwamba akili ambayo haijafunzwa kutafuta mali haiwezi kutunza mali. Kwa nini nimekwambia hivyo? Ndio maana unakuja kuangalia watu wanaoishi kutoka kwenye familia za kitajiri mara nyingi kama hajafundishwa namna ya kutafuta mali, yaani yeye mali zake yani akirisishwa zile mali zitachelewa kuisha, ila zitaisha. Sio, unanielewa? Kama ulizungumzia kitu fulani ukasema kwamba kuna wale watoto ambao wanakaa ndani muda mwingi, wale ukasema na nukuu ulisema kwamba wanakuwa affected kwenye namna ya kuwasiliana na wenzao, kujamiana na watu wengine. Hiyo ni 100%. Mfano mzuri, ukizaa mtoto ambaye labda firstborn akakaa labda kwa interval ya miaka 10 akiwa peke yake, kuanzia ana umri wa mwaka mmoja hadi miaka 10 yuko peke yake. Unajua huyu mtoto ana yani kisaikolojia huyu mtoto anakuwa ana ubinafsi. Hivyo unajua hicho kitu. Ndio maana ukitaka kuangalia kwamba watoto wengi ambao wamezaliwa mmoja mmoja kwenye familia zao, akiwa anaishi peke yake nyumbani, anakuwa anaona kwamba yeye anakuwa ana umimi, anakuwa anaona kwamba yeye ana deserve kila kitu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo anakuwa ana uselfish. Lakini kwenye wale ambao wamezaliwa wanafuatana interval ya miaka miwili mitatu, kuna wanakuwaga yani ana develop tabia ya sharing, kwa maana kwamba anakuwa anajua mimi na share na ndugu yangu. Kwa hiyo anakuwa ile tabia ya umimi anakuwa hana. Sio, unaelewa? Sasa mimi nikirudi kwenye hilo swala la kusema kwamba mtu ambaye amezaliwa kwenye wale ambao labda wa face challenges sijui na nini, mimi nahisi jibu langu ni moja tu. Akili ambayo haijafundishwa kutafuta mali haiwezi kutunza mali hata siku moja, hata kama akalisishwa pesa nyingi kiasi gani. Pesa zitaisha tu, ila zitachukua muda kuisha. Sio, unaelewa mwanangu Kaburu? Ndio maana nasemaje kwamba ukomavu wa akili unakuja unapoweza kuface challenge. Sasa huyu mtu ambaye yeye hajafundishwa kutafuta pesa, atalisi kama labda baba ana miradi ya maduka au ana mashamba, sijui anafanya nini. Kuna changamoto ambazo huwa zinatokea za kibiashara, labda economic inflation, yeye anaweza kuendana nayo vipi? Labda price fluctuation anaweza kuendana nayo vipi? Anaweza kukabiliana nayo vipi? Kuingiza bidhaa ili gain, labda ile tuseme ile cash in and out inapokuwa ina transaction inapokuwa inaingia na zinapotoka, anaweza kuzimaintain vipi? Hizo ni changamoto ambazo kama akili haijafundishwa kutafuta pesa bro, haiwezi kuzuia mianya ya kupoteza pesa. Kwa itakuwa inapoteza pesa tu. Ndio maana nakwambia changamoto ndo zinakuja kudetermine wewe uonekane kiasi gani umekuwa kiakili. Sio, unaelewa kaka? Kwa mimi msimamo wangu ni ule ule.
Nakuelewa kaka.
Yaani hata sisi tuliopo huku Denmark tunafanya leo intern. Kama akili yako hujaicondition namna ya kutafuta mali, kwamba ukasema kwamba yani ukaweka misingi yako. Kama hapa Fadi na mnukuu Fadi alisema kwamba Yani mimi labda ni kwa maelezo yangu sasa, lakini ni kwa maneno ya Fadi nimeyasahau, lakini nilivyomuelewa ina maana kwamba kama hauna malengo, yani unafanya kitu bila malengo, yani bora usifanye. Kwa sababu ukiwa unafanya kitu unaandika, hata kama kwa sisi tulioko huku Denmark, kwa maana kwamba unasema kwamba mimi nafanya kazi hii na plani hii, baada ya miezi kadhaa lazima niwe nimesave kiasi fulani, nikifanya hivi nitafanya hivi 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 na hivi. Bora uwe na mipango ambayo utaitimiliza kwa kidogo kidogo kwa muda mwingi kuliko kuwa hauna mipango kabisa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo akili ambayo haijafundishwa kutafuta mali bro, haiwezi kutunza mali hata siku moja. Kwa hiyo kama wewe hapo umejicondition sasa hivi unatafuta mali lakini haujajipanga namna ya kuzizuia na kuzitunza mali zako, unakuwa unapoteza muda.
Sawa kaka, hebu ngoja niongeze hapo swali kaka.
Yeah.
Ukiangalia hao watu ambao unasema wamepitia challenge nyingi,
Yeah.
ni watu ambao kwa mfano hao watoto wa maskini ambao wamepitia challenge mbalimbali kusoma shule za kata, ni watu ambao ukiangalia sio watu ambao mwishoni wanakuja kufanikiwa, ni maisha yao yatakuwa yanabaki kuwa vile vile. Lakini ukiangalia hao watoto wa matajiri ndo baadaye tunaona kwa asilimia kubwa watoto wa matajiri ni matajiri na wao sasa hivi.
Mm-hmm.
Lakini hao watu ambao wamesoma shule ya kata, kubeba kuni, kukata kuni, kuchomwa na miba, mwisho wa siku hatuoni kwamba hao watu wana ukuaji fulani wa yani wa kiakili. Lakini wale ambao watoto wa matajiri ambao wamelelewa maisha mazuri ndio baadaye tunawaona wanaongoza kampuni na kampuni zinapata faida, zinaendesha kampuni wanazidi kuwa matajiri kila siku. Lakini hao ambao wamepitia changamoto hizo unazoziongea wewe ni bado wale bado tu wapo katika hizo za changamoto, sijajua hadi lini. Kwa hiyo hiyo unaiwekaje hapo? Unaweza kusema ni kweli kwamba changamoto ndo zinamfanya mtu akue kiakili, kwamba ni kweli kwamba umeona kwamba nishakueleza kwamba mtu ambaye hajapitia hizo changamoto hajui mambo ya kubeba kuni, hajui mambo labda ya umaskini, sijui hayo mambo yote, changamoto zote za kimaisha, amelelewa maisha ya kitajiri, umeona, yaani hajui mambo ya njaa, njaa hajui inaitwaje, sawa.
Mm. Ndio.
Lakini ukiangalia umeona na huyo mtu ambaye unaosema wewe amepitia hizo changamoto, sawa, wakifikia umri sawa wa ukubwa, kwa mfano ana miaka 50, kwa hiyo tunasema kwamba je, huyu mtu ambaye hajapitia hizo changamoto akili yake, ukuaji wake utakuwa umedumaa, na huyu mtu aliyepitia changamoto akili yake itakuwa ni komavu zaidi.
Mm. Mm. Mimi kaka, mimi niruhusu nikujibu. Narudia. Akili ambayo haijafundishwa kutafuta mali haiwezi kutunza mali. Ndio maana ukiona kama kwenu kuna mali na ukaweza kutembea kwenye misingi ya mali, wewe umefundishwa namna ya kutafuta mali na kuzitunza mali. Na kutolea mfano, unaona kama labda Mo Dewji. Mo Dewji mfano mzuri, yule ni tajiri ambaye amelisi mali kutoka kwa baba yake. Lakini yule ameduplicate zaidi ya ile iliyokuwepo mwanzo. Kwa sababu gani? Amefundishwa misingi ya kutafuta mali na kutunza mali. Ndio maana nakwambia, yani hakuna kusema kwamba eti kwa sababu umezaliwa kwenye umaskini umepitia challenge nyingi utakuwa tajiri. Hakuna hiyo sentence ambayo yani hiyo, hakuna hiyo sentence ambayo itakuwekea hiyo, yani wewe kwa sababu wewe ni maskini eti kwamba umepitia changamoto nyingi basi umekuwa kiakili utakuwa tajiri. Hakuna. Lakini kama una misingi, yani nielewe kauli yangu, misingi, yani kama umefundishwa misingi ya kutafuta mali na kutunza mali, brother, unafanikiwa. Hata ukilisishwa milioni 5 au 500,000 na babako, unaweza kuizalisha. Kwa sababu gani? Umelisishwa misingi. Yani mimi nielewe kwenye neno misingi. Umeona? Ndio maana nikakwambia kwamba watoto wa matajiri ambao wamekuwa kwenye misingi labda ya kuwa na fedha, labda niende direct niseme wakishua, kama hajafundishwa misingi ya kutunza mali, hata kama akalisishwa billions of money kwenye akaunti zao, zile pesa zitaisha, zitachukua muda tu kuisha. Kwa sababu gani? Misingi ya kutunza pesa hana. Sio, unaelewa?
Sasa kaka, hiyo si elimu tena, hiyo
Na ndio maana yani umesikia?
sio changamoto. Maana umesema kwamba mtu anaopitia changamoto.
Ndio maana nakwambiaje, changamoto kwenye, yani kwa sababu gani? Kwa nini ni elimu afu kwa nini pia kwenye kupata elimu kuna changamoto ndani yake? Kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu kama mzazi anataka mwanae aweze kufanikiwa, umenielewa?
Aweze kufanikiwa, ina maana kwamba atampitisha kwenye misingi yake. Kwenye kumpitisha kwenye misingi yake na kumpa miiko ya biashara. Kwenye kipindi anachompa elimu pale pale anakuwa anamuelezea kwenye biashara hii kuna changamoto hii, ikitokea hivi unasolve hivi, kukiwa kuna changamoto hii utaenda njia hii, kama hii njia imezibwa utafanya hivi, yani kila kitu. Kwa mzee ambaye atamfundisha kijana wake na akawa ameiva kwenye misingi ya biashara, ina maana kwamba ukishaiva kwenye misingi ya biashara na changamoto unakuwa unazipitia ndani kwa ndani kipindi unakula elimu ya biashara. Kwa nini? Unapoenda chuo brother, unapoenda chuo ili uweze kufanikiwa lazima uface changamoto. Changamoto za kwanza ambazo unatakiwa uweze kuziface ni mitihani. Si unaelewa? Ili uweze kufaulu lazima upite kwenye mitihani. Lakini kwenye kupita kwenye mitihani kuna wengine wanafanya mbambamba, ndo kama vile Fadi akasema kuna wengine wanazima moto. Lakini kuna mwingine yeye hasomi afanye nini, anaingia na simu. Lakini kuna mwingine yeye haingii na simu, ila yeye ni kupiga chabo. Si unaelewa? Sasa hawa watu mwisho wa siku wote watafanikiwa, wote watafaulu. Lakini kwenye kufaulu qualification zao zinaweza zikawa zinalingana, lakini kwenye utendaji wa kazi wanatofautiana, kwa sababu pale itataka lili application. Yani kwamba wewe mtu sasa ulituaminisha kwamba ulipata GPA ya 4.5. Sasa tunataka hii GPA ya 4.5 yani tuone sasa ukiwa unakifanya kile kitu ambacho ulikuwa unakijaza kule ukifanya. Unaelewa kaka? Ndio maana mimi narudi kwenye kauli yangu ile ile. Kama umetoka, yani wewe umejiwekea misingi ya kudhibiti mianya ya upotevu wa pesa, brother, lazima ufanikiwe. Hakuna uchawi kwenye hicho kitu. Na kwenye kufanikiwa lazima ujue kwamba mafanikio ambayo tunazungumzia hapa ni kwamba lazima uelewe kwamba katika umri wangu mimi ambao sasa hivi labda na miaka 25, kuna kijana wa miaka 25 mwenzangu anazalisha mara 10 ya mimi. Kuna mwingine mimi nazalisha mara 10 yake. Kuna mwingine yani yeye hayuko kabisa kwenye uzalishaji, yani yuko at the bottom. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha kila mmoja ana trajectory yake.
Shukrani kaka, shukrani sana kwa mchango wako. Tutakurejea, ngoja tuangalie mchangiaji mwingine kama yupo. Okay, tunaendelea.
Sawa. Kama hamna mimi nimwagike tu.
Okay, mchangiaji mwingine Dominic, Kevin, Raymond, Ahadi na Moses. Tafadhali tunaomba mchango wenu, chochote kitu ambacho unacho cha kuchangia kwa siku ya leo, basi tunaomba uchangie. Kaka endelea, naona vijana leo kidogo mada imekuwa ni mzito kidogo. Unaweza ukaendelea. Kaka, nashukuru sana, unaweza ukaendelea na pointi nyingine, swali lako.
Mimi leo ni msikilizaji sana.
Kwa hiyo ndo hivyo kaka, mimi naendelea. Ndio maana nikasema kwamba pia
Subiri, samahani kaka kidogo. Raymond nimeona kama anataka kuchangia. Raymond.
Nimekwambiaje kaka? Leo mimi ni msikilizaji sana.
Shukrani kaka.
Hapo.
Mugulambo, endelea.
kwa hiyo ndo hivyo kaka, ndio maana mimi nikasema kwamba kwa hiyo kwenye dhana pia ya uzalishaji. Kwa ili wewe usijiwekee complication, ukishakuwa umepata labda ni namna gani mimi naweza nikadhibiti mianya ya pesa. Ushanielewa? Kwa lazima ujue kwamba kwenye pesa zako unazozalisha kuna mtu anazalisha mara 10 ya kwako. Kuna mtu mwingine anazalisha mara 100 ya ule uzalishaji wako wewe. Kwa sababu gani? Kila mmoja yuko kwenye trajectory yake. Yaani kila mmoja yuko kwenye njia yake na kwenye grafu yake. Kuna muda fulani yani mimi piki yangu mimi, wewe inaweza ikawa ndo yani ndo minimum height, lakini mimi niko kwenye peak. Kwa kuna muda fulani yani lazima ujue kwamba kama kwa mfano labda tuna graph tatu ambazo hizi graph tatu ambazo zina height tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna muda mwingine mimi niko kwenye peak, kumbe wewe ndo kwako ndo bottom. Kwa hiyo ukishakuwa umejua hivyo, ukishajua na level yako, kwa wewe ina maana kwamba hauwezi ukafanya kitu labda kwa kusema kwamba mimi nashindana na mtu, kwa hiyo utakuwa unafanya kitu kwa wewe mwenyewe. Kwa nini kaka? Kitu kingine ambacho nataka kuongezea hapo ni kwamba pia unapokuwa unasema kwamba huyu jamaa amekuwa kiakili au huyu jamaa hana akili, kumbuka kwamba wewe mwenyewe lazima kwanza ujievaluate, hauna changamoto hiyo ya kiakili. Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Akili ambayo ina tatizo haiwezi kujua kwamba ina tatizo.
kama akili nyingine haitogundua kwamba hii akili ina tatizo. Ndio maana nikasema Fahadi pia alitoa kauli moja akasema kwamba ukuaji wa kiakili ni subjective. Hiyo ni 100%. Kwa sababu kuna mtu ambaye utaniambia mimi huyu mtu hajakuwa kiakili, lakini mimi ndo na bang naye na ndo mshauri wangu mkuu. Sio, unaelewa? Yaani kwamba huyu mtu unaniambia kwamba mimi hana akili, lakini mimi huyu mtu ndo mshauri wangu mkuu na ndo kampani yangu. Mimi nikienda pale mimi napata madini konki. Ndo tunaweka pale, tunaweka kwamba tukisema huyu mtu kwamba ana matatizo ya kiakili au huyu mtu hana akili, kwenye aspect ipi? Subjective. Sio, unaelewa kaka? Kwa kwenye kuface changamoto na kufuata misingi ya jambo lako, hapo sisi ndo tutakugundua kwamba na sisi tunataka nini, ndo tutagundua kwamba huyu jamaa hana akili au ana akili. Kwa mfano labda tumejiwekea bylaw kwenye group au kwenye jamii yetu labda ya Danenga group, tukasema kwamba huyu mtu hatutakiwi kupost content ambazo zina negate labda utu wetu au utamaduni wetu wa Kitanzania, afu kuna mtu akawa anapost zile content ambazo tumezikataza, yeye anazipost. Huyu mtu sisi tutamtem kwenye aspect yetu, tutamtem kwamba jamaa ana akili, mbona hafuati misingi, hafuati bylaw zetu? Sio, unaelewa? Kwenye aspect yetu sisi tumemwona hana akili, lakini in real sense kwenye mambo mengine huyu jamaa ana make sense. Sio, unaelewa hapo Mende Dume na wasikilizaji wengine? Kwa hiyo mimi kwa leo hayo ndo yalikuwa ya kwangu, lakini lazima ujue kwamba akili ambayo ina tatizo haiwezi kujijua kama ina tatizo kama akili nyingine haiwezi kuisaidia. Kama haujafundishwa misingi ya kutafuta pesa, hauwezi kutunza pesa. Haya ni maneno ambayo mimi nayaishi na naomba labda kama na wenzangu pia unaweza ukalinukuu hata sehemu ukaliandika, maana kwamba unapojifunza kwamba kutafuta pesa lazima ujue na namna gani mimi naweza nikazitunza pesa. Unajua shida sio kwamba tukizungumzia akili, shida sio kwamba kujua kwamba hili ni tatizo, lakini jinsi ya kulisolve lile tatizo pale ndo umetumia akili. Yaani kuligundua hili ni tatizo, okay sawa, hili ni tatizo. Sasa tunasolve vipi? Pale ndo tunajua kwamba wewe umefanya matumizi ya akili. Kwa sasa sisi tumegundua kwamba sisi hatuna pesa. Kama sisi hatuna pesa, tunatafuta pesa kwa sababu nguvu tunazo. Okay, fine. Je, kuna age fulani ikifikia ambapo hatuna nguvu, tunatakiwa sasa zile pesa zetu ziweze kutuzalishia.
Kaka tutakurudia. Samahani kaka, tumebakiza na dakika 9, tutakurudia. Naona Kevin amenyosha mkono.
Okay, sawa.
Kevin, karibu.
Mimi kwa leo jamani nashukuru sana. Nimemaliza pia.
Shukrani sana.
Asante moderator Kaburu Mtumbadi, shukrani sana. Na mimi nitoe mchango wangu kwa mtazamo wangu na experience yangu ambayo kidogo nimeipitia na kuifanya fanya. Mimi leo yani kwa mada ya leo mi napingana nayo kwamba mada ya leo si inasema kwamba je, umri ni kiashiria cha ukuaji wa akili? Mimi hii mada nitaioppose the mada kwa kuwa akili mtu amezaliwa nazo na huwa tunatofautiana. So age is not the measure of the, yani age sio measure ya kwamba kadri mtu anavyozidi kuwa ndo anazidi kuwa na akili. Hapana, age yenyewe ina measure experience na exposure ya mtu. Na ikumbukwe akili sio uwezo wa kukariri darasani, bali ni uwezo wa kung'amua mambo au changamoto na kuzipa solution au kuziweka katika in simple form. Katika utafiti wangu mimi niliofanya, akili kiuhalisia ni idadi au wingi wa cells zilizounganika na kufanya kazi kwa pamoja. Yani katika ubongo wako Mtu tunasema huyu mwenye akili kama idadi ya cells kwenye ubongo wake ni nyingi, idadi ya cells zilizounganika na kufanya kazi kwa pamoja ni nyingi, tofauti na mtu mwingine ambao tunasema huyu ana akili kumzidi huyu, lakini si sawa kuwatofautisha tu kwamba huyu ana akili kuliko huyu hapa, hiyo si sawa. Lakini kama tutakuwa tunafanya hiyo differentiation hiyo, yes, tunaweza tukasema kwamba ni idadi ya cells zilizo join kufanya kazi fulani, yani numbers of cells zilizounganika kufanya kitu fulani, tunatofautiana kwenye hapo. Kwenye utafiti wangu niliofanya mimi, labda kama kutakuwa kuna mtu atakuwa na niliu anaweza akanipinga kwenye mada hii. Na mtu ambaye ana numbers nyingi za seli zilizounganika na kufanya kazi kwa pamoja, huo ndo tunamuita genius. Lakini sisi wengine wote tutakuwa tuna obey the law of use and disuse, ambayo yenyewe inajielezea kadri mtu anavyozidi kukitumia kitu kwenye mwili wake ndio kina gain stronger na kina gain stronger na ability ya kufanya kazi. Yes, ndio maana nataka kusema hapa kadri unavyozidi kuwa na creative thinking, unasoma ukiwa shuleni pale ndio unajaribu kuunganisha cells nyingi nyingi kadri ziwezavyo, ili zote ziweze kufanya kazi kwa pamoja. Na kama kitu kama msemo unaosema wa Kiswahili kwamba umoja ni nguvu. Yes. Seli za sasa hizi seli za ubongo wengine inakuwaga ndio kama hivyo natural genius, na kuna wengine. Yes, moderator. Moderator. Naona umewasha mic, unataka uongee au unapinga?
Kaka. Hapana kaka, sipingi kaka. Endelea kaka na mchango.
Haya. Hata nikimnukuu JK Kikwete alishawahi kusema, kama nafikiri kwenye hotuba yake mojawapo alishawahi kusema kadri unavyozidi kuto kushughulisha ubongo wako ndio ubongo nao unazidi kusinyaa. Yes, kama ninamnukuu Kikwete mwenyewe alishawahi kusema hicho kitu. Na kwenye hili swali la mwisho hili mmeandika hili, je, ni muhimu kuwa na ukomavu wa kiakili ili kufanikiwa katika maisha? Kimsingi akili mtu kama tulivyosema huwa anakuwaga nazo hizo, anakuwaga nazo. Na kama utakuwa experience wewe ya maisha yako imekupitisha katika changamoto nyingi na umekuwa ukiwaza sana, hiyo ndo tunasema experience, yani umepata experience na exposure katika hali lifetime long, yani maisha yako ndio yani katika game ya maisha utaweza kutoboa. Lakini kimsingi game ya maisha kweli inahitaji uwe na akili. Ukiachia hizi, kuna wengine wana bahati, si bahati, wengine baba alikuwa na hela na nini, au bahati tu ya maisha, oya oya tu, oya amekuta dini madini hapa, oya limekuwa bilionia kesho kutwa. Lakini kimsingi game ya maisha inahitaji uwe na akili sana, yani uwe na akili either umezipatia kwenye experience hiyo experience kujoin sales kama nilivyosema kwenye utabiri wangu, au uwe na akili za kuzaliwa. Shukrani moderator.
Shukrani sana. Bwana Charles anataka kutuaga, kwa hiyo tumkaribishe, alafu kuna swali hapa nitalisoma. Kwa hiyo Bwana Charles, karibu.
Wakubwa, mimi samahani, mimi naomba niwaage ndugu zanguni.
Tunashukuru kaka kwa mchango wako.
Ndio.
Tunakukaribisha tena siku ya Jumatano, kutakuwa na mada nyingine. Muda ni saa 2 kamili usiku, kwa hiyo unakaribishwa kwa mara nyingine tena.
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu zangu, na usiku mwema kubwa, maana ilikuwa sio vyema kuquit meeting na nimeongea ongea afu nikaondoka hata bila kuaga, nitakuwa nakosea heshima.
Shukrani kaka, tunashukuru kwa mchango wako na nashukuru kwa kunijibu swali langu. Lilikuwa ni swali tu kaka, usifikiri kwamba nilikuwa napinga, hapana. Ilikuwa ni maswali tu.
Hamna, yani haya ni mazungumzo kaka, kila mmoja lazima achangie kile anachofikiria kwamba ni positive kwa ajili ya kujengana.
Ya, shukrani.
Sawa sawa kaka, nashukuru sana jamani, usiku mwema.
Fahadi, karibu.
Nashukuru moderator kwa nafasi tena, lakini kuna kitu nilikuwa nataka kuchangia muda ule, ile back and forth ya kwamba mtu akipata, yani akizaliwa nacho atakuwa na ukuaji wa kiakili. Nadhani pia point ya Chazi ambayo alimeki kwamba kama huyo mtu hana ule uelewa au hakufundishwa, au hata kama hakufundishwa, lakini mimi binafsi mwanzo niligusia kwamba miongoni mwa factors ambazo zinapelekea ukuaji wa kiakili niligusia mazingira, niligusia uzoefu, na kwenye mazingira na uzoefu hapo yanazaliwa malezi ambayo mtu anayapitia. Kwa hiyo kuna habit ambazo mtu anaweza akawa amezipiki ama tabia ndogo ndogo amezipiki kutoka kwa wazee wake ambao labda wana mafanikio au wana hali fulani ya kifedha, na yeye kutokana na kupiki zile vitu akiongezea na uzoefu binafsi, basi anakuwa anafika hatua fulani. Na hiyo mifano kwenye jamii naona ipo kwamba labda mtu ameachiwa mali lakini amepoteza, au labda mzee unakuta aliachiwa watoto wake mali lakini wanaishia kugombana labda na mali yote wanaipoteza. Kwa point hiyo naona ilikuwa valid. Lakini pia kitu kingine, kuna yani kuna nini niseme, kuna hali fulani hivi ya utimamu ambayo mtu anaipata kwa kuhangaika. Sio necessarily au simaanishi kuhangaika ile yani kuhustle, kustruggle, lakini ukikuta kila kitu kimeandaliwa, yani kila kitu wewe unachotaka unakipata, unakuwa hauoperate vizuri kama binadamu. Japo kila mtu hapa inawezekana akawa anatamani, huenda mwenyewe na ningetamani kuwa hivyo, yani kila kitu nachotaka ningekipata, lakini najifikiria, je, ningepata kila kitu, yani ndo ningekuwa hivi nilivyo sasa hivi? Inawezekana pia sasa hivi si labda sijaridhika na nilipo au vipi, lakini yani kuna hali fulani hivi ambayo ule ukosefu unakuwa unamjenga mtu, yani kukosa kitu kuanza kukitafuta naona inamjenga, na ndo unakuja ule ukuaji wa kiakili ambao tunauzungumzia hapa, kwamba wale watu wengi ambao maisha wameyakuta tayari, yani kama wazee hawakuwa makini, basi wanakuja kuwa watu wa ajabu sana. Na ndio maana unakuta labda kwenye hizi familia unakuta labda kuna mtu mmoja tu au wawili labda ndo wana stand out, ila wengine wanakuwa wamepotea, kwa sababu mtu anaweza akawa na watoto zaidi ya watano labda kwa mfano, lakini utakuta mmoja ambaye kuna baadhi ya vitu alivipika hapo na akaongeza na uzoefu wake binafsi, anakuja ku stand out na yeye labda kama baba yake kwa mfano, ila wengine wanakuwa hawajulikani kwa sababu yani ndio wanapata zile raha na nini, lakini mwisho wa siku wanakuwa, binafsi mimi mtazamo wangu na ninavyoona, na pia kuna watu nimejaribu kuwasikiliza, lakini anakuwa ni mtu ambaye hajakamilika kwa sababu hana experience ya kupambana kidogo. Sababu binadamu anavyofanya kitu fulani, anavyofanya kazi, anavyoshika hiki, anavyoshika hivi, ndo kidogo anakuwa yupo sharp. Nani moderator, mimi mchango wangu kwa hapo ni huo kwa sasa. Ila naona muda kama naam.
Shukrani sana. Naona Moses ana tatizo la maiki. Kevin alishachangia. Okay, swali lako tumeliona hapa. Nahisi hata wajibuji wenyewe. Kevin, unaweza ukajaribu kulijibu hili swali. Je, dhana ya kwamba umri ni kiashiria cha uwezo wa kiakili inachangia ubaguzi wa ufanyaji wa maamuzi katika jamii? Je, dhana ya kwamba umri ni kiashiria cha uwezo wa kiakili inachangia ubaguzi wa ufanyaji wa maamuzi katika jamii? Nahisi unaweza ukachangia hapo. Kuna mgeni, karibu bwana Shavi.
Oa.
Karibu kaka.
Ah, shukran mwanangu. Mimi ningependa niwe msikilizaji kwanza, lakini asante.
Shukran.
Ya, shukran sana.
Ya, asante sana moderator, asante sana kwa nafasi, lakini dhana ya ukuaji wa akili inachangia katika utoaji wa solution kwenye jamii, yani ubaguzi, yani kwamba huyu umri wake ni mkubwa, anaonekana na akili sana, ndo tumpe, yani akitoa wazo ndio linapewa kipaumbele zaidi ya kijana ambaye bado hajakomaa. Wanasema huyu akitoa solution kwenye tatizo tunaweza tusimpe kipaumbele, si ndio hivyo tafsiri yake?
Sahihi, sahihi.
Ya kweli ya hiyo mi nakubaliana nayo, kwa sababu kwenye jamii zetu kweli tunaamini watu wazima kidogo wanakuwa na maarifa, kwa sababu wameshapitia mengi, wana experience ya kutosha ya kutokana na maisha yetu na jamii yetu ni hii hii, yani walichopitia wao na sisi ndo tunapitia, ndo tunaamini hivyo. Kwa hiyo tunaamini wao watakuwa hili swala washalipitia na wanalifahamu. Kwa hiyo tunawapa wao kipaumbele zaidi ya kijana, kwa sababu kijana yeye kwanza bado yani anaonekana bado hajakomaa kihivyo. Mimi nakubaliana na hilo. Of course ni kama swali, lakini naweza nikakubaliana nalo. Mimi nasema ndio. Shukrani moderator.
Shukrani sana. Okay, hao wachangiaji wetu wengine wanaonekana Raymond anahudhuru, Moses ana mic mbovu, kwa hiyo na muda umefika ni saa 4 sasa hivi. Kama kuna mtu cha kuongezea katika mada hii kitu chochote kabla tujafunga, tunaomba kama Fadi una kitu cha kuongezea au bwana Shavi kama una, nahisi mada yetu umeisoma kule, kama una kitu chochote cha kuongezea. Watu wengi wameondoka, wameshachangia wakaondoka, kwa hiyo ndio maana sasa hivi kwa wachache mnaweza mkachangia kabla tujafunga. Karibu.
Naam, nashukuru moderator. Mi binafsi naona kama kwa kiasi fulani tumeitendea haki kama ambavyo inakuwa kawaida yetu. Tunajumuika, na pia nichukue fursa hii kumkaribisha ndugu yangu Shavi hapo kwamba akaribie. Umekuwa ni utamaduni huu, niseme Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tuna propose mada either ni hapa au kwenye back channel huko, alafu tunasema kwamba tuta discuss mada hii na tuna discuss kulingana na uelewa pamoja na uzoefu wetu na sources mbalimbali ambazo mtu unakuwa na nafasi. Kama una nafasi basi unaangalia sources mbalimbali ili kufanya mjadala kidogo uwe wa moto zaidi au uwe mzuri zaidi. Na lengo ndo hivi kwamba tunapiga story, tukimaliza hapa either wakati wa kuanza au baada ya kumaliza tunapiga story nyingi sana. Kuna siku tunakeshaga hapa mpaka asubuhi, wengine wanaenda kukamua saa 9 kama kuna siku nimekesha hapa na washikaji, au kupeana elimu hivyo kutokana na huu uelewa na uzoefu wetu mdogo. Sio kwamba hakuna vitu vya msingi sana vya kufanya, lakini tumekipa hiki pia umuhimu na tuna imani kwamba itakuwa ni njia mojawapo yani Ya kusolidify au ya kuimarisha zaidi bondi ambayo tunashare kwamba tupo sisi ni vijana tumefanikiwa kutoka kwa kuna vitu tunaweza tukashare, labda mambo ya biashara, mambo ya fursa, uwekezaji, michongo na nini na nini. Kwa hiyo Bwana Shavi, karibu ujumuike na sisi Jumatano, Ijumaa. Moderator naona ila moderator pia muda kama ushatupa mkono na nature ya mjadala leo ilivyokuwa imepoa ni saa 2 mpaka saa 4. Kwa hiyo tuki nani hapo tunafunga.
Shukrani. Naona Shavi amenyosha mkono hapo. Karibu kaka, kwa sababu ni mgeni, utupe mawili matatu. Karibu kaka.
Asanteni wanangu, kwa sababu nipende kutoa kwanza shukrani, alafu nipende kutoa labda ushuhuda. Like nilikuwa naonaga hizi meeting lakini nilikuwa sijui time exactly. Alafu pia si mi niko shamba la nguruwe, ko naendaga saa 11 natoka saa 7, yani kuna shift tofauti ko ya nawezaga kukesha, lakini nilikuwa sijuage exact timing au siku, unakuta na click link yani isha expire. Lakini niseme ushuhuda kwamba mi nimeipata hii kitu sana kwa yule jamaa yangu fulani yule Midoke. Ya nilikuwaga yani nimetoka kuwa kwenye holiday, so I was at his place for, alikuwa anasikilizaga sana na mimi nikaa nasikilizaga naye, yani instead of kuingia wote wawili mimi nikaa nasikilizaga naye and I got interested. For now nimerudi, like nimerudi shambani, like my holiday imeisha. So ni wazo nzuri sana, nimeona ni mkutaniko mzuri na nashukuru kwamba nimewajulia kwa, you know, sometimes si unajua matomaso ni wengi. Nilikuwa naonaga again sielewi, nikasema mada sasa mimi naenda kuchangia nini, lakini nilivyomwona like yule Midoke Dominic, sijui kama mnafahamu, ambia sio lazima uongee, unaweza ukasikiliza. Nikasema ah, okay, au hata pia ukaongea, maana vitu vingine ni kawaida, ni story. So tajitahidi sana kuwa part ya hii kitu kwa sababu nimefurahishwa. Yeah, na nashukuru kwa yote Bwana Fahad, Bwana Mendez, yeah, na wenzangu wote, Moses, huyu sijui Kiloliti mwanangu, kama nakupata hivi mwanangu Kevi, yeah, naamini tutakuwa tunakutana sana, nitajitahidi ingawa schedules ndio hivyo za zimebana, lakini kwa nilivyoshuhudia, nilivyowasikiliza the few times I was with Midoke, niko inspired. Na leo tu nimekaa hivi nisema niko maana niko napika pale, niko jikoni, lakini nimeona kuna kelele ndo nimekuja huku. Kwa hiyo nilikuwa part ya kuwasikiliza hapa dakika hizi chache mlizoongea, nilikuwa jikoni nataka nitoe kitu. Kwa hiyo nikaingia ndani at least niongee kitu ambacho ni kama story ya mimi kuwa inspired kujoin hapa, na tajitahidi kuwepo. Na shukrani sana jamani. Nashukuru.
Shukrani kaka.